Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana hapa tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Rushaynah. Watu wengi sana wameweza kumchamba Rushaynah. Inajiita pisikali alafu inakuwa na mguu wa baba. Watu wanasema kwamba Rushaynah anavaa namba 44. Watu wanasema Rushaynah anavaa namba 55 kiatu. Watu wanasema Rushaynah anavaa namba sijui ngapi kiatu. Hakuna pisikali mjini yenye mguu mkubwa kama wa Rushaynah. Watu wameweza kulikataa hilo, na hapa naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, watu wakijaribu kumchamba Rushaynah kwamba bwana pisi gani kali inakuwa na mguu mkubwa kiasi hiki. Rushaynah pia hilo hajaweza kulijibu, naona bado analitafutia upepo. Sasa hapa bwana, kuna huyu hapa anasema kwamba Rushaynah by the way amposti picha zake safi katika muonekano mzuri, watu wakazumu mguu ule. Huyu akaja akasema kwamba liunyayo lako likubwa, mwanamke unavaa namba 42 mguu wa baba. Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba mwanamke unavaa kiatu namba 42, wewe ni mwanaume au basi mwanasheria wangu anaumwa. Mwingine akaja pia akasema kwamba muongo, kiatu cha hivyo na mimi ninacho kinauzwa 20,000. Kiatu cha hivyo na mimi ninacho kinauzwa 20,000. Huyu ameweza kujibu kuhusiana na Rushaynah kusema kwamba Rushaynah nguo zake ambazo anazivaa nguo moja ni sawasawa na nguo za mwezi mzima za mtu mwingine. Huyu akaja akasema na mguu wake usiokuwa na uvungu kama njia ya treni. Huyu akaja akasema kwamba hii pisi ni kali, sema mguu wa baba, kwa sababu kwamba mguu kama mtu wa kale. Kwa sababu kwamba dada anataka umaarufu kwa pupa huyu, maana anavyoonekana anaka ushamba fulani hivi. Huyu akaja akasema kwamba guu kama rura. Huyu mwingine akaja akasema huo ni uongo, kwa sababu kwamba mwanamke, ila wanawake jamani hatupendani. Sasa ya nini jamani kuanza kumshambulia mwenzenu hivyo? Huyu akaja akasema hilo guu linaitwa gurumbata. Huyu akaja akasema guu kama gorila, na hiko kiwigi kipumzishe jamani. Huyu akaja akasema ache uongo. Huyu akaja akasema tatizo anaweza vaa nguo ya milioni 1 na asipendeze na guu lake hilo kama. Huyu akaja akasema huo unyayo wa mtu au wa tembo? Watu wanamshambulia kweli kuhusu mguu wake mwanadada Rushaynah. Wanasema huo ni mguu wa mtu au wa tembo. Kwa sababu kwamba huo mguu du, huyu kweli ni ngosha. Yakaja akasema baba alipondoka asubuhi, mama mdogo alikuja chumbani kwangu na kuniambia, Johnson, mbona unalala mpaka sasa hivi? Vipi? Nikamwambia najisikia vibaya mama. Akaniambia unaumwa? Nikamwambia siumwi ila naona uchovu tu. Akasema aha, sawa. Johnson, kuhusu lile ombi langu nililokuambia vipi? Maana naona umekaa kimya. Unajua mimi nakupenda kuliko hata babako. Tazama, nakupikia chakula nakupa hela, lakini hutaki kabisa kunielewa. Kwa nini? Nikamwambia mama, unajua wewe ni mama yangu, japo ni mama wa kambo, lakini wewe ni mwanamke wa babangu. Sasa mimi nawezaje kuingiza anapoingiza babangu? Huoni kama ni laana kubwa hiyo, bi mkubwa? Mama, siwezi bwana. Akaniambia sikia Johnson, babako ameshakuwa mzee, yani hawezi kazi kabisa. Akitona mimi ni goli moja tu. Leo ana kama mwezi mzima bado anakuja leo ana kama mwezi mzima ndo anakuja kunitomasa tena. Ndo anakuja kunitomasa tena. Wewe unafikiri mimi nitaweza kuvumilia kweli? Aliongea hivyo huku akinisogelea pale kitandani nilipokuwa nimelala na kukaa kwenye kitanda jirani kabisa na mimi. Ilinibidi nisogee pembeni kidogo mwa kitanda, naye akasogea huku akinibembeleza. Sikia Johnson, nitakupa hela, wewe ni kijana mzuri handsome, sifikiri kukukosa, tafadhali nikubalie. Alikuwa akiongea vile huku akinipapasa, mara akanibana, akaninyonya mate pale pale. Niliregea, ndipo alipo ona nimeregea, alinisogelea na kunipanda kifuani, kisha akaanza kunipapasa huku akininyonya mate.
Ikabidi nimuulize, mama, utanipa shilingi ngapi? Akasema nitakupa 200,000 ukanunua simu ulioniomba juzi. Nikasema yes, hayo ndo mambo sasa. Akasema toa boxer yako Johnson.
Mabati na misumari, nywele zinazowaka tano za aje. Najibu maswali jamani. Chelsea Shebi, si Chelsea Shebi. Princess Mobeto sina hela. Ndiyo, sura yangu ya kizee ni mbaya ndiyo, lakini ndo yangu sasa niifanyaje, niitupe jamani? Ndo sura yangu hii nzito, nitafanyaje sasa? No way out, ndo nishaumbwa. Jamani, nywele, natangaza nywele, msijisahaulishe. Ulizeni mambo ya maana ya kuhusu nywele. Nywele, nywele kwa Emish. Tuendelee. Massage, nenda kwenye page ya Emish, uliza huduma za massage how much, utapewa majibu. Mwezi gani tena jamani? Zawadi zitakuja Wema Advocates. Niko Shinyanga. Ulioniuliza niko wapi? Ich hastaki meneja. Jamani, mbona kama maswali ya nywele hayapo? Nywele sio zangu hizi Masawe. Nimenunua kwa Emish, nimekwambia nendeni kwa Emish mkawanunulia wanawake zenu nywele. Valentine Day hiyo inakuja. Waspoilini wanawake zenu kabla hawajaanza kujispoil kama mimi peke yao. Shinyanga hii. Shinyanga tuna maua. Hata Haji akija kufanya massage atapata huduma. Shivoman atapata. Nitamuhudumia. Kama akija siku ambayo nipo atahudumiwa na mimi mwenyewe. Okay, mambo ya nywele naona yameisha. Maswali ni mengi hata siyaelewi. Sio nakuwa kama nazeeka, nimeshazeeka my dear. Ndio hiyo sura nzito unayoiona hapo ishazeeka, ndo yangu. Mtu yoyote akija nitamfanyia massage, don't worry. Fahad, nipo Dubai ndio. Nipo hapa. Nipo Dubai, ngoja nikuonyeshe kiatu changu uone jina nilipo. Do you wanna come visit? Niko hapa napiga upepo. Wakushine OG, massage sifanyi mimi lakini ukija nimesema hiyo tarehe 14 I'll be there live, nitakufanyia chochote mteja yoyote hiyo siku ya Valentine Day mimi nitakuwa pale kwa sababu mimi sina Valentine wangu. Kwa hiyo Valentine wangu atakuwa ni nyie wateja wetu. Kwa hiyo karibuni sana, I'll be there, nitawafanyieni huduma zote. Hata Ruby akija nitamfanyia, haina shida. Mtu yoyote jamani, nimesema. Fahad, nakutumia location. We got a proof here. Okay, thank you guys. Bye bye.